الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam. Amma baada, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea na darasa letu la tafsiri ya Qur'ani tukufu na tupo katika kukiendea kisa cha Nabiullahi Nuhu alayhi salam. Kisa hichi kimetuvutia kwa sababu katika mitume ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma katika mgongo wa ardhi, hakuna mtume aliyechukua muda mrefu wa kufanya kazi ya dawa na bila mafanikio kama Nabiullahi Nuhu alayhi salam. Alichukua muda mrefu sana wa kufanya kazi ya dawa kuliko mtume yoyote katika mitume waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuchukua muda mrefu kufanya kazi hiyo, bado hakufanikiwa sana kama waliofanikiwa mitume wengine. Kwa hiyo katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuhusu ujumbe aliyompa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema aya maarufu, inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim. Hii ni taarifa ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, kwa hakika tulimtuma Nuhu aende kuwafikishia kaumu yake ujumbe kutoka kwetu, kuwaambia an andhir qaumak, nenda kawaonye watu wako, min qabli an yatiyahum adhabun alim, kawaonye waache hayo wanayofanya kabla adhabu iumizayo haijawafika. Mungu ameanzia hapo, waonye. Lakini onyo lilitokana na nini? Kama tulivyozungumza kuhusiana na mwanzo, tunaendelea na habari hizi, tulisema kwamba ndani ya karne 10 baada ya kuondoka au baada ya kufa Nabiullahi Adam alayhi salam, abal bashar, ndani ya karne 10 alikuwa haabudiwi yoyote ila aliabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya karne 10 wote walikuwa ni Waislamu wanamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Lakini mwishoni mwa hizo karne, karne ya 10, Kama tulivyosoma jana, Ibilisi ana hasadi na binadamu kwa sababu baba yetu Adam ndio chanzo cha yeye kulaaniwa na kufukuzwa katika utukufu wa mbinguni. Lile halikumfurahisha. Hata sisi tu binadamu, unaonaje mahala ambapo unatajika vizuri, una mafanikio, unapata riziki yako, halafu mtu akaja kwa sababu ya mtu fulani ikawa ndio sababu ya kufukuzwa, ukakosa kazi, ukakosa ajira, yule mtu utapenda. Kwa hiyo Ibilisi alifanya husda na hakuficha chuki yake, alizungumza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na chuki ya baba yetu Adam. Baada ya pale Mwenyezi Mungu aliposema wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbuka kuna habari zinasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni wa mwanzo kuumbwa, lakini wa mwisho kwa nini? Utume. Sasa Mungu anamwambia Mtume, wa idh qulna lil malaika, kumbuka Muhammad, zama tuliposema kuambia malaika, yaani kama vile wakati Mungu anasema kuambia malaika na mtume anafanya nini? Yuko na anasikia agizo la Mwenyezi Mungu kwa nani? Kwa malaika. Tuliwaambia isjudu li Adama, msujudieni Adam sijda ya heshima na utii, kwa sababu kabla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamuumba Adam alikuambia tu wa idh qulna wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, aliposema Mwenyezi Mungu kuambia malaika kwamba ninakusudia kumleta khalifa ardhini, walianza malaika kunong'ona, hakuulizana Mwenyezi Mungu ana kwa ana, walianza kunong'ona. Mungu anawatangazia, nataka nimlete khalifa. Ni kama vile viongozi wetu watawala, mtu kama vile rais asikike, nataka ni mtoe mtu fulani au nimweke mtu fulani. Walianza kunong'ona, lakini Mwenyezi Mungu kama tunakusoma katika sifa zake, innahu ya'lamu jahra wa ma yakhfa, Mwenyezi Mungu yeye peke yake ndio mwenye uwezo kujua mambo yanayofanywa dhahiri na yale yaliyofichwa kwa siri, wama tukhfi sudur, na yale yaliyofichikana katika mioyo ya watu, Mungu anajua. Ninachowazia hapa mimi nyinyi hamjui, na mnachowazia nyinyi mimi sijui, lakini ninachowaza mimi na mnachowaza nyinyi Mwenyezi Mungu yote kwa nini anajua. Sasa walipoanza kunong'ona, wakawa wanasema atajalu fiha, Mwenyezi Mungu unataka tena kumweka katika ardhi, man yufsidu fiha, mtu ambaye atakayekuja kuleta nini? Ufisadi, wa yasfiku dimaa, na kumwaga damu. Kama staajabu nini tena Mwenyezi Mungu alete mtu tena alete ufisadi wa damu? Kama ni swala la kuabudiwa, sisi wanadamu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, sisi tunakutakasa kila siku kwa sifa zako tukufu na tunakusifu kwa sifa zako takatifu. Linaposema neno fil ardhi khalifa, khalifa ni mtu aliyekuja kuchukua nafasi ya mtu aliyokuwepo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kabla ya sisi kuwepo hapa duniani kuna viumbe walianza kuishi miaka na miaka anayojua Mwenyezi Mungu mwenyewe, vizazi na vizazi wameishi katika ardhi hii, wakamwaga damu, wakafanya ufisadi. Ndipo hapo Mwenyezi Mungu akatuma jeshi la malaika waliotangulia kuishi duniani katika ardhi hii ni majini, ndio walianza kuishi wao, ndio wakaanza ufisadi na kumwaga damu.
Mwenyezi Mungu akatuma jeshi la malaika liwapige vita. Malaika wakafanya kazi hiyo, wakawapiga, wakawasambaratisha, ardhi ikabakia safi. Na huyu Ibilisi huyu alikutwa katika historia, akalikutwa bado kakichanga, ndipo kachukuliwa na nani? Na malaika, akakawa huko katika hadhara hiyo ya huko. Kwa hiyo aliona Ibilisi kazi zinazofanywa na malaika katika kumsabihi Mwenyezi Mungu, katika kufanya ibada mbalimbali. Yeye kwa kuwa alikuwa ndio mwenye amri ya kuabudu kuliko malaika, alifanya vizuri zaidi mpaka akapewa jina la heshima kuitwa Aba Sajda, kutokana na kazi nini ya kusujudu. Alikuwa ni mcha Mungu mtiifu mkubwa katika sajda, aliwazidi malaika wote katika masuala ya ibada. Sasa shika hilo, nafasi alikuwa nayo nani? Ibilisi alikuwa na nafasi ya juu sana, alikuwa na nafasi ya juu sana, akiishi mbinguni pamoja na malaika. Wakati Mwenyezi Mungu anasema neno hili na wao wanasema maneno hayo, ni kwa ile historia ya majini waliyofanya. Sasa kuna haja gani tena Mwenyezi Mungu kuumba? Qala, Mungu akasema kuambia, pamoja na kuteta kwenu, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninajua yale msiyojua. Nataka niumbe ilmu ya kiumbe huyo na yatakayojiri mimi ndio ninayojua. Baada ya kauli hii, Mwenyezi Mungu akatoa amri sasa kuwaambia malaika waanze kukusanya udongo. Katika maelezo walipata maelekezo ya kuchukua udongo sehemu mbalimbali, udongo uliomuunda nani? Baba yetu Adam. Ukakusanywa udongo kutoka katika maeneo mbalimbali. Ukiingia kwenye kitabu utaambiwa kichwa ni udongo gani, sikiani kila kitu, kifua, sijui mpaka nyani, mpaka kucha, mpaka nywele imezungumzwa, lakini hapa sio mahali pake wala haitatusaidia kitu. Baada ya kukusanya udongo ule ukakaa hapo miaka isiyojulikana kitu. Baadaye Mwenyezi Mungu akajalia kutengeneza lile li mwili ule linahitaji nini mtaalamu?
Skeleton.
Skeleton. Likawa lipo tu hapo. Malaika wanapita wanakanyaga udongo, wanafanya nini, wanafanya nini, waliona ni kitu duni sana. Basi Mwenyezi Mungu alipofikia hatua ya kumuumba Adam, alimuumba, na baada ya kumuumba akawaita hao majini na kuwaambia, sasa yule mliokuwa mnambeza na kuona si lolote si chochote, na nilikusudia mimi ni muumbe kwa uwezo wangu mimi, nyinyi mkaona si kiumbe kinachofaa. Sasa mnatakiwa mtambue kwamba huyu ni kiumbe bora kuliko viumbe wote, kwa hiyo ninyi wote msujudieni. Malaika mmoja sifa zao yafaluna ma yumarun, sio kama sisi. Amri zote Mwenyezi Mungu ametupa sisi, lakini hatufanyi kwa mujibu tunavyoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Sifa malaika yafaluna ma yumarun, wao huwa wanatenda yale wanayoamrishwa. Kwa hiyo wote faqaulahu sajidin, wakaporomoka wote wakamsujudia Adam ila Iblisi. Ibilisi huyu peke yake Azazil ndiye aliyobakia akasimama, hakusujudu. Mungu anamuuliza, ni jambo gani lililokuzuia wewe kumsujudia yule ambaye tumetoa amri kumsujudie, ambaye tumemuumba kwa mikono yetu, kwa uweza wetu?
Bila aibu, Ibilisi anamjibu Mwenyezi Mungu, ana khairun minhu, kwamba mimi ni bora kuliko nani? Kuliko Adam. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min turab, mimi umeniumba kwa moto na wewe Mungu kwa nini kwa udongo. Baada ya kukataa, Mwenyezi Mungu akamfukuza na akamwambia, fa innaka rajimun, kuanzia leo wewe, kuanzia leo hii wewe umepata laana yangu. Kwa sababu ya nani? Ya Adam. Bifu ikaanza hapo. Tunapokwenda kuzungumza habari za visa hivi, tuanze na nini? Na historia hizo. Kwa nini Ibilisi ajenge chuki na binadamu? Hoja kubwa ilikuwa ni hiyo. Kwa hiyo ndani ya karne ya 10 watu wote walikuwa Waislamu, walimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa mujibu wa uchamungu waliokuwa nao katika kipindi kile, kama tulivyosoma jana, Ibilisi alikuwa anatafuta atumie njia ipi ili aweze kuwadanganya hawa watu kama alivyomwahidi Mwenyezi Mungu, waachane na ibada ya Mwenyezi Mungu, waabudie asiyekuwa Mungu. Alitumia njia ndefu sana, alitumia njia ndefu sana, hatua kwa hatua. Mmojawapo ni kuwafata wale waumini na kuanza kutaja majina ya wachamungu wao waliotangulia mbele ya haki. Watu walibakia na historia yao. Kwa mfano kama hivi, aje zama hizi atueleze kuhusu Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, atueleze kuhusu Umar bin Khattab radhiallahu anhu, atueleze kuhusu Uthman bin Affan radhiallahu anhu, atueleze kuhusu Ali radhiallahu wajhahu na masahaba wengine. Mnasemaje kuhusiana na hawa masahaba? Ah, tunawapenda sana. Mnampendana, mnawapendaje wakati nyinyi hamwajui? Mngependa labda nionyeshe jinsi ilivyokuwa. Analeta picha, akaanza kuwatolea picha za wale wacha Mungu. Leo hii Abubakar tumuona, leo alituletea picha ya Abubakar Siddiq ya ukweli. Abubakar Siddiq alikuwa hivi, Umar alikuwa hivi, Uthman alikuwa hivi. Watu wakawa wanaanza kufurahia zile picha kwamba zikiwepo katika majumba yao watakuwa wanafanya nini? Wanakumbuka. Kwa hiyo hisia za mwanzo hazikuwa ibada, hisia za mwanzo zilikuwa ni kuona zile picha ili wawakumbuke, kama zilivyo picha za viongozi wa wateule kina Nyerere na wengine hivi, au baba wa taifa. Wengine hapa hawakujaliwa hata kumuona, lakini wanaona nini picha huyo baba nini wa taifa. Sasa kutoka kwenye baba wa taifa kwenda mmoja pia, sasa kila mtu ana picha ya huyu bwana nyumbani kwake. Sasa kila mmoja aanze kuomba. Hawa ukiomba wao sio walikuwa wanaomba na Mungu anasikia. Sasa na nyinyi ombeni Mungu aleteni hivi hapo, wakaanza kuwafanya nini? Wanaomba, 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 vizazi vinakwisha. Wale walikuwa na dhana hiyo wakaisha, wakaja hawa sasa tunaendelea nao. Sababu ya kwanza habari hizi, kabla tujaanza rasmi habari za Nabii Nuhu zenyewe katika kazi yake, lazima tuwe nini na historia nyota, utafahamu vizuri. Lakini kuanzia pale tu ya qaumi inni lakum nadhirun mubin, nakuja kukhofisheni kwa hivi, lazima tujue ni nini lililosababisha mpaka Nuhu aje afanye kazi hiyo. Kwa hiyo nilikuwa naweka sawa ili tuendelee sasa. Kwa hiyo nasema wantaqalu min suwari ila tamathil, wale watu wa zama hizo wakahama kujishughulisha na mambo ya kujikurubisha na zile picha, wakaja kuhamia kwenye nini? Kwenye masanamu. Kutoka kwenye picha kuja kuchongwa nini? Masanamu, kidogo kidogo. Na ndio staili wanatumia wazungu kuvuruga ulimwengu huu, sio kwa ghafla, wanaanzia mbali sana.
Mbali sana. Waamilu lisalihina tamathila kathiratan, na wakaanza kufanya kazi ya kuchonga masanamu yenye kufanana na picha ya wale wacha Mungu kwa wingi sana. Masanamu yale yakaanza kutengenezwa. Wawadauha fi buyutihim wa fi masajidihim, wakachukua hayo masanamu sasa, badala ya picha wakaanza kutengeneza masanamu, yakaanza kutapakaa kila nyumba ya muumini kwa wakati ule. Hawakufuru, ni Waislamu, lakini ikawa ni sharti kila muumini wakati ule lazima awe na sanamu la mmoja kati ya wacha Mungu waliopita, yakajazwa katika majumba yake. Wakanu yaabuduna Allaha la yushrikuna bihi shay'an, lakini wakati huo walikuwa wanaabudu Mwenyezi Mungu peke yake na wala walikuwa hawashirikishi na kitu chochote. Hivyo vitu vipo tu, Ibilisi kafanya kazi, vipo, anajua wakati gani vitafanya kazi. Wakanu yaarifuna anna hadhihi tamathilu lisalihin, na wao walijua kabisa kwamba masanamu haya tumeyachonga kwa sababu tu ya kuweka kumbukumbu ya wacha Mungu wetu kwa vizazi vijavyo. Ndio ilikuwa dhana hiyo. Tuko pamoja kwamba tumechonga masanamu haya kwa mifano ya wale wacha Mungu waliopita, ili iwe ni kumbukumbu kwa vizazi vijavyo. Leo hii atokee mtu atuletee picha za Abubakar na Umar, Uthman na Ali na nini na nini, si kila mtu ataona fahari bana kuona picha ya Abubakar Siddiq nyumbani kwake. Kwa hiyo ilikuja dhana hii ya kwanza, ili vizazi vijavyo wakumbuke kwamba alikuwepo fulani, kumbe ndio huyu wewe alisababisha uhuru, wewe ndio huyu. Sawa. Kwa hiyo walikuwa wanajua anna hadhihi tamathilu lisalihina, kwamba haya masanamu tumeyaweka nyumbani kwetu ni mfano tu kwa wale watu wema, ili watakayekuja baada yetu wasipoteze kumbukumbu vizazi vijavyo. Wa anna hadhihi hijaratun, na kwa hakika haya mawe yaliyotoka na masanamu, la tanfa'uhum wala tadurruhum, wao kabisa walikuwa wanajua hayana madhara wala hayana nini, hayana manufaa. Wala tarzuquhum, na walikuwa wanajua kabisa hayawapi nini riziki watu wa mwanzo. Walijua hivyo kwamba masanamu haya ni mifano tu ya watu wema, hayana manufaa na sisi wala hayana madhara wala hayatoi riziki kumpa mtu yoyote, ila sisi tunaweka nini kumbukumbu kwa vizazi vijavyo. Walakinahum, lakini wao kasoro yao ilikuwa kanu yatabarakuna biha wa yu'adhimunaha, wao walikuwa wanaenda kutafuta nini baraka pale, sawa, wanaenda kutafuta baraka kwa wale watu wacha Mungu wao na kuwatukuza. Hii ndilo walikuwa wanalifanya wao, liannaha tamathilu lisalihin, kwa sababu haya ilikuwa ni masanamu ya watu wema. Tunakumbuka tulisoma jana, hawa watu wakati ule walikuwa ni watu ambao wakifanya maombi ya aina yote Mwenyezi Mungu afanya nini? Anawajibu. Kwa hiyo wakaona sasa, badala ya kumwomba Mwenyezi Mungu moja kwa moja, kunyanyua mikono yao kumwomba Mwenyezi Mungu moja kwa moja, wakaona sasa watumie nini shortcut ya kumwomba Mwenyezi Mungu kupitia nani? Masanamu yale, kwa sababu ya taswira ya nani? Wacha Mungu. Sasa pale walikuwa hawatabaruku kupitia wacha Mungu, walikuwa wanatabaruku kupitia nini? Masanamu. Ni tofauti na mtu kutabaruku kwa jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio sanamu mtume. Kutabaruku kupitia maaulia wacha Mungu, mawalio wa Mwenyezi Mungu, wale sio masanamu. Sawa. Sasa wao Walitaka baraka kupitia masanamu, wakaanza kutumia shortcut ya badala ya kumwomba Mwenyezi Mungu kama walikuwa wakifanya hawa wacha Mungu. Wakathratu hadhihi tamathilu fihim, basi haya masanamu yakakithiri, yakawa ni mengi sana wakati ule. Wakathura ta'dhimuha, na vile vile ile heshima ya kuheshimu haya masanamu yakawa ni zaidi, heshima ikawa kubwa zaidi kwa masanamu. Wa idha mata fihim rajulun salihun, na wakajenga utaratibu kwamba kila akifa mtu yoyote mwema katika jamii yao, amilu lahu timthal, lazima utoge nini? Sanamu. Kila akifa katika jamii mcha Mungu wao lazima lichongo nini? Sanamu, ili iwe kumbukumbu kwa vizazi vijavyo. Mwanzoni dhana ilikuwa ni hiyo, wanafanya hivyo timthala wasamauhu bismihi, na ikawa sanamu inaitwa jina lake kabisa. Mimi hapa nife, ninachukua sanamu langu kwa sura yangu, na inaitwa kabisa jina langu, na watu wanakuja kutabaruku kupitia nini? Sanamu langu mimi nishazikwa huko. Na wale wacha Mungu hawana makosa yote kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao hawakuasisi kuombwa, ila watu wameasisi bila hiari yao wao wenyewe na wao. Wamadha haulai, kizazi hicho kikapita. Waraa al-auladu abaahum yatabarakuna biha, wale watoto kizazi chokuja wakawa wanaona baba zao wanaenda kuomba baraka kupitia haya sanamu. Waraau abaahum yu'dhimunaha ta'dhiman shadidan, wakawa kizazi chofuata kinaona wazazi wao kila wakienda kwenye yale masanamu wanatoa heshima zote kubwa za hali ya juu, watoto wanaona. Wakanu yarawnahum yuqabiluna hadhihi tamathil, wakawa wanaona wazazi wao wanakwenda kukumbatia yale masanamu nini na kuyabusu. Walmasunaha wayadamuna indaha, wanakwenda wanashikashika pale mtabaruku, lakini pia wakaanza kuomba sasa pale, anakaa pale shika fulani bin fulani, ninakuomba mimi na moja mbili tatu, wanafanya hivyo watoto. Baada ya kuondoka kile kizazi, watoto wanakuja wakawa wanashuhudia wazazi wameanza habari hizo, dhana ile inafanya nini? Inabadilika. Kwa hiyo mtu yoyote unapotaka kufanya jambo kutokana na mafundisho haya, unapotaka kufanya jambo lolote katika familia yako, katika jamii yako, kwenye kiongozi, hakikisha unaleta jambo ambalo likishika kasi huko baada ya kuondoka kwako, iwe ni sadaka jaria kwako. Ukianzisha msingi wa hasadi, fitna ya fulani ni mbaya, fulani ni hivi, fulani ni hivi, hawa watabeba hivyo hivyo, watabeba hivyo hivyo. Chochote utakachokianzisha ndivyo kitakavyokwenda hivyo hivyo. Inawezekana wewe ukawa na dhana nzuri kama walikuwa nayo wao kwa kudanganywa bila kujua, lakini baadaye dhana nzuri pale kuna nini? Kubadilika. Wakanu yarawnahum yafiduna ruusahum wa yarkauna indaha, wakawa wale watoto pia wanaona wazazi wao walikuja kizazi chofuata wakienda kufika pale kwenye yale masanamu, yahfidhuna ruusahum, wanainamisha nini? Vichwa vyao. Hili zinafahamika taadhima, anainamisha nini? Kichwa chake. Wayarkauna indaha, na wanafanya nini? Na wanarukuu. Anafika pale anainamisha kichwa, anafanya nini? Anarukuu. Hili zinafahamika, tunaona mahakamani, tunaona bungeni, tunaona kwenye vikao vya siasa, anaingia mtu mheshimiwa kakaa pale, anafika anashika nini? Kifua, anainamisha iliyo taadhima, kuonyesha nini? Utii na heshima.
Lakini baadaye tena ikaja tena fanya mpaka mtu afanye nini, anarukuu. Watoto wanaona. Kwa hiyo mambo yote tunayofanya sisi, watoto wetu wafanya nini? Wanaona. Sisi kuna mambo tumeboresha kutoka kwa wazazi wetu. Kama ni wabaya wafanya mambo maovu, sisi tumeboresha ule uovu uendane na nini? Na teknolojia tunayo sasa. Kwa hiyo na kizazi kinaona baba anatoka asubuhi kavaa pesi la kushia katikati ya nini mapaja yake na singlet, na siku Jumapili siku ya weekend kwamba haendi kazini, yuko zake mitaani kwa nini anatembea. Na mama anatembea hivyo hivyo na singlet, kifua wazi, mikono yote wazi, sawa, kavaa ile pesi ile tight sana, anatembea. Watoto wanaona. Sasa katika zama zao watakuja kukaa nafasi, wataboresha haya maasi kwa maboresho tofauti na jinsi yalivyo sasa. Kwa mfano, tulikuwa tunasikia Dar es Salaam bwana, kuna kina dada wanasimama barabarani wanafanya biashara kuuza nini miili yao. Tukasikia kuna Mwanza pale nini hoteli kubwa nini Mwanza Hotel. Kuna watu pale wanafanya biashara kuuza nini miili yao. Yaani tukiambiwa tushinyanga tunaona ajabu sana, haitawezekana, hakuna inawezekana. Sawa. Leo hii yamefika, hayajafika? Yamefika. Maboresho hayo. Kwa hiyo mambo maboresho ya mambo yanapata nafasi kubwa. Sisi watu wa dini hatuna namna ya kufanya mikakati ya kupendezesha mambo ya dini ili jamii ione tamaduni za dini ni bora zaidi kuliko tamaduni za dini za kimaasi. Katika mizunguko yetu ya nani ya kila Jumapili tumezoea kusikia kwenye vyombo vya habari wasanii wa filamu, wasanii wa maigizo, wasanii wa Bongo Flava, wasanii kwa tabaka zao wanajitokeza kwenye vyombo vya habari, media hizi, unasikia wanajinadi kwamba wao ndio kioo cha nini cha jamii. Ni jambo la uongo hilo? Kioo cha nini cha jamii. Na sisi kama Waislamu, baadhi yetu katika familia zetu, vijana wetu, mabinti zetu, kwa kusikia wao ni kioo cha jamii, wanavutika kujifananisha na hao wanajiita vioo vya nini vya jamii. Kwa kuwa ni kioo cha jamii, kanyoa vipi? Na yeye ananyoa kwa kumwiga huyo kioo cha nini cha jamii. Kavaa vipi? Na yeye anatafuta nguo namna hiyo, anavaa kwa kumwiga kioo cha nini cha jamii. Lakini hakuna mtu hata mmoja amewahi kusikia wasifu wa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alivyokuwa akivaa, alivyokuwa anatembea, alivyokuwa anakula, alikuwa kila hivi, ili tuonyeshe taswira ya kioo cha jamii kupitia nani? Uswatun hasana ambayo ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuvutii. Ukitembea umevaa kanzu, kofia na kilemba na tasbihi na bakora ile, wallahi jamaa, huyu jamaa unajua tumesoma naye. Badala ya kuonekana kioo cha jamii, unaonekana kioja cha jamii. Huyu bwana tumesoma naye, lakini wallahi utafikia mzee, naona jinsi alivyovaa basi. Sawa. Na ndio hilo linasababisha vijana wengi yuko tayari aende akanunue jinsi la shilingi 40,000, kiatu cha shilingi 50,000, t-shirt ya shilingi 30,000, lakini huwezi kukuta na kanzu hata akiwa na shida ya kanzu kuvaa, anaenda kwa zima kwa nani? Kwa rafiki yake, kwa sababu anaona ile Ni kioja kwake. Lakini kila toleo la msanii fulani akionekana amevaa nguo ya aina fulani, basi kila mmoja anataka atafute nguo ile na yeye afanye nini? Avae. Sasa tunasema haya kuonyesha jinsi watu waliofanya nini wanabadilika. Leo hii vioo vya jamii, maboresho katika mambo ya maasi. Leo hii wale maasi katika jamii ndio tunaowaiga hivi sasa, kula kwao, kutembea kwao. Unamkuta mtu ameshika kijiko huku, ameshika uma huku, huku anakula kwa mkono wa kulia, anakula kwa mkono nini wa kushoto, anagusa tu kale kasehemu fulani kakukua, anaagizisha mwenyewe, naomba nusu. Halafu hata robo hali anagusa gusa, anaacha hapo, anaondoka, anaingiza kitambaa mfukoni. Na wewe unaiga maskini, unaenda hotelini, unaagiza chakula, unaacha, unaingiza kitambaa mfukoni. Ndivyo hivyo. Haya maafa yaliyo sasa ndio maafa yaliyokuta waliokuja kabla yetu, hatua kwa hatua. Kwa hiyo wakaona wazazi wao wanaanza kuinamisha vichwa vyao kwa kuonyesha heshima na utii kwa sanamu lile, lakini na kuanza kurukuu, wakawa na rukuu. Kurukuu tunafahamu. Fazada al-abna'u ala al-abai, wazee walishia hapa kuinamisha kichwa na kurukuu. Sasa hapa tunasema fazada al-abna'u ala al-abai, watoto sasa wakaboresha zaidi, kuzidisha zaidi kufanya nani? Baba zao. Wasaru yasjuduna laha, wao wakaanza kusujudu kabisa. Wasaru yasalunaha, mbali na kusujudu wao wakaanza kabisa bana kufanya maombi kabisa badala ya Mungu. Sasa wakamishia moja kwa moja maombi kwenye masanamu yao. Wadhahuna laha, na wakaanza ile ibada nini ya kuchinja. Watoto wakaboresha, sio mabadiliko athari, watoto wakaboresha. Hakadha sarat hadhihi asnamu aliha, hivi ndivyo masanamu hapa yalipoanza kuitwa nini? Miungu. Wasara nasu yaabudunaha kama kanu yaabuduna Allah min qablu, watu wakaanza kuabudia masanamu kama jinsi mwanzoni kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kathratu hadhihi alihatu fihim, basi miungu ikawa mingi. Wakati huo miungu ikazidi ikawa mingi sana. Miongoni mwa miungu hiyo ni huyu Wadda, huyu alikuwa mcha Mungu. Halafu Suwau alikuwa ni nani? Mcha Mungu. Yaghutha alikuwa ni mcha Mungu. Yauqa alikuwa mcha Mungu. Nasra alikuwa nani? Mcha Mungu. Haya majina nani? Mcha Mungu. Ndio alizochora hii picha, baadaye watengenezwa masanamu ya hawa, baadaye yakazaliwa sasa masanamu mengi. Wala Yaghutha wa Yauqa wa Nasra wa qad adallu kathira wa ghadiba Allahu ala an-nasi ghadaban shadida wa la'anahum. Kwa kitendo hicho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alighadhibika sana na akawalaani. Ndugu zangu, maangamizi yote ya mataifa yote ya umma zote kwa mitume wote waliopita ni ghadhabu za Mwenyezi Mungu, watu kuacha kumwabudu. Kwa hiyo swala la ibada, swala ni jambo la kupiga kelele sana, kwa sababu ndio kazi waliotuma mitume, aniabudu Allah. Kila mtume aliabudu Allah, kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaghadhibikia. Walimadha la yaghdhabu Allah Wala yal'anuhum, na kwa nini Mwenyezi Mungu asiwalani hawa watu? Yamshuna ala ardhillah, wanatembea juu ya ardhi ya Mwenyezi Mungu. Wayakfuruna billah, na wanamkufuru Mwenyezi Mungu. Ardhi ya Mungu, mawe ya Mungu, wanayachonga mawe